Si ndio kifupi cha pusi nini? Hiyo pusi nini inaitwa? Msinichoshe, mimi sijasoma. He, waandishi wa habari kama mnaoji rais. Ah, kumbe mimi ni maarufu. Haya haya, niulizeni. Hapa sijui najiona nani.
Itakuwa sio haki kama hatujazungumzia kitendo cha mtoto mdogo kufunga timu kubwa kiasi hichi. Bashiru ameingia kambani kwenye mchezo wa muhimu sana.
Ah, yule mfupi nyundo. Ndugu yangu yule. Sikima tunalingana, mimi mwenyewe. Nikiwa kama mabibi na mabwana, yule ni ndugu yangu Bashiru. Na sisi tulitaka tu tuwadhihirishie kwamba TRA hawa wanatoza nini kodi? Sasa kodi sisi tumegoma kulipa na kipigo tumewashushia na tunatamba na hamna kitu watatufanya. Huruma sio malezi bablai. Bamjogode leo kajogolewa. Mdomo, mdomo. Pi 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 pi. Sio hawana kitu ambacho mbona kama kuna askari ananiwinda. Unajua nilifanya balaa hapa, nilipiga mtu. Kwa hiyo huenda sina amani.
Piga mtu.
Lakini hata sio sana. Kwani hata nimempiga sana? Eti waandishi nilimpiga sana. Si ni kidogo tu.
Tuanzie hapa, ubora wa Clatous Chota Chama.
Ah, wewe nao usizungumzie huyo. Sasa hapa tutakaa mpaka kesho kutwa. Chama tutamzungumzia tuna nusu siku. Chama anazungumziwa kwenye karne. Chama anatakiwa aandaliwe kitabu maalum. What? Yes, unabisha ulikuwepo. Kwa nini ubishe? Unakatana, yani unakataa ubora wa Chama, unabisha nini? Ah, hujakataa eh? Sasa usio unagunaguna utakula makofi hapa, alafu nionekane mimi ni mkorofi. Ubora wa Clatous Chota Chama hauzungumziwi kwa siku, wazee. Unahitaji muda. Na natoka jasho, Chama anaona kama nampambania hivi.
Watu wanamfananisha na Okello.
Eh, baba. Una dhambi ngapi kwenye maisha yako? Hiyo ni miongoni mwa dhambi kubwa ambayo kwa Mungu utaulizwa. Yaani ilikuwaje mpaka ukapotea njia ukamfananisha Mwamba Lusaka na una watoto wadogo, ilikuwaje? Eh.
Kwa ni kosa wanalolifanya.
La jinai tena. Kama makosa mengine ya jinai, hilo nalo ni kosa. Yaani why to compare Chama between Lokole? Who is the confidence? Hiyo confidence unatoa wapi? Hilo ni kosa la jinai. Kaka, maliza interview, nimechoka. Unataka nije kupigwa hapa? Baby Mary hayupo kwa kunitetea.
Sana hatujapata ubingwa aina yoyote. Kwa hiyo kushinda kwa leo kumetupa ahueni kubwa sana. Na Simba inaonekana imebadilika sana.
Tuzungumzie ubora wa Clatous Chota Chama. Bado anazidi kuimarisha ubora wake na bado anaendelea kuwapa furaha wana Simba. Mnamuona anastahili kwenye hili?
Simba kuna vitu vimebadilika, vitu vingi sana. Kuanzia viongozi pamoja na wachezaji wenyewe. Wachezaji wenyewe sasa hivi wanaonekana wana spirit kubwa. Kuna kitu wanakitafuta, wanaonekana wana kitu wanakitafuta. Pili, ukisema mchezaji kama Chama kuna ongezeko kubwa limekuja. Kama ni mazoezi, inawezekana kwamba sasa hivi amefanya mazoezi sana. Kwa sababu inaonekana kwamba kwa mara ya kwanza tokaje Tanzania, kila mechi ana score goli. Kila mechi ana score goli. Na anapo score goli anafunga magoli ambayo ni mazuri sana. Kuanzia mechi ya mtani na mechi zingine na zingine na zingine. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana star wa Simba kwa sasa hivi ni Chama.
Star wa Simba kwa
Na ndio maana mwangalie mwalimu wa Simba, star akishafunga goli Chama, angalia anavyoshangilia. Unaona jinsi gani kwamba kama hata maelekezo yake yanaenda yanatimia. Kwa hiyo Simba hii mnavyoiona, Simba hii itakufanya makubwa sana kwa sababu kuna mfumo ambao mwalimu ameuchukua kutoka Stellenbosch. Kuna mfumo aliuchukua kutoka Stellenbosch ambao mfumo huo ndio anautumia Simba, ulikuwa hujakolea. Huu mfumo ni mgumu, ila ukishachanganya hakuna timu inaweza kaizuia Simba.
Kwa hiyo sasa hizi bado mfumo bado hujachanganya.
Mfumo ushaanza kuchanganya, ndio maana unakuta kuna magoli ya ajabu yanatokea. Wewe angalia, ni mfumo ambao unahitaji striker. Umeelewa? Ni mfumo yoyote yule ikifikia, kwa sababu zinapigwa pasi nyingi. Alafu kuna mmoja anaambiwa kazi yake atangulize mpira. Atakaye wahi hata kama ni beki, wewe ushafungwa tayari. Ndio mfumo ambao mwalimu anautumia na ushaanza kushika kasi. Ndio maana Simba inaonekana kila mechi anapata magoli. Kila mechi Simba anafunga magoli ya ajabu. Kila mechi Simba inaonekana ina kasi. Ndani ya dakika 10, wewe uliona Yanga. Ndani ya dakika 10 Simba ilipata goli mbili.
Ni dhahiri TRA ni huwa ni mkali zaidi akiwa uwanja wake wa nyumbani na wala si katika viwanja vya ugenini.
Hapana. TRA ni timu nzuri, hata imecheza vizuri, lakini ilikutana na timu bora zaidi. Lakini huwezi kusema TRA ni mbovu. TRA ni timu nzuri, ila ilikutana na timu ambayo ni bora zaidi, ndio kitu kilichotokea leo. Na leo isingekuwa mwalimu kawatoa wale kaingiza wachezaji ambao wanakaa benchi, tungeshuhudia goli 7, goli 8. Kaingia yule Simba B, yule kijana Simba B aliyefunga goli la wale wameingia baada ya Simba kuonekana kuna wachezaji wanahitajika kwenye mechi inayofuata. Ikabidi wapumzishwe wakina Libasse, wakina Ura, lakini wangesema waende na kasi ile ile.
Tungeweza kupatikana goli nyingi zaidi kuliko zilizopatikana hizi.
Inaonekana haya ni mapigo zaidi baada ya kumshuhudia Azam FC akifungwa goli 4. Mmeenda kulipa kisasi dhidi yenu kwa sababu wanaonekana wao ndio timu kutokea jijini Dar es Salaam na Simba nao pia wanatokea Dar es Salaam. Na wakati Christina Mwagala anakuja alisema mbabe amerejea katika jiji la Dar es Salaam.
Ana kauli yake anasema wanaume wa Dar es Salaam. Anasema wanaume wa Dar es Salaam bado si wangapi? Ana kauli za kukerakera sana. Sasa leo ndo wamekuja kuonyeshwa kwamba hata kama ukizungumza ukakera, hii ndio Simba ambayo inatamani kwenda kuchukua ubingwa wa NBC pamoja na CRDB. Simba ana kiu kubwa sana makombe. Hii ndio shida tu hiyo. Kwa hiyo yoyote atakayekuja mbele hali itakuwa ngumu sana. Hata hii Yanga Afrika tunaomba mechi na Azam, Yanga ashinde. Tunaomba Yanga ashinde.
Mnamtaka kwenye dabi?
Tushinde. Ili hata tukichukua ubingwa, tuchukue ubingwa ambao utakuwa huna doubt. Si umeelewa? Tuchukue ubingwa ambao hata mtu yeyote anaweza akasimulia Simba alishinda kwa kumfunga Yanga. Ndio kitu ambacho tunataka kukifanya safari hii.
Yaani mnamtaka Young Africans kwenye michuano ya CRDB tena kwa mara nyingine.
Ya, tunamtaka Yanga CRDB tukutane naye, asijivunje mechi na Azam. Hiyo kuna vitu vingine vimebadilika. Hii ni Simba ndio ile Yanga ya miaka 4 iliyopita ndio Simba sasa hivi. Na kudavulia vizuri sasa, umeelewa? Simba hii unaiona ndio ile ya Yanga ya miaka 4 iliyopita, ambapo kila mechi Yanga anaingia na score anavyotaka yeye. Ndio hii Simba. Kuna uelewano mkubwa sana umekuwa kati ya Libasse, kati ya Chama pamoja na Kibisawala. Kuna kitu kikubwa kinafanyika sana. Alafu ikaonekana kwamba mwalimu Gomez akitokea benchi anakuwa bora zaidi kuliko akiwa anaanza. Na sasa hivi inaonekana mwalimu akitokea benchi anascore magoli. Kama kila mechi anayoingia anascore magoli, naona kwamba Wydad lazima arudi Wydad. Hawezi kubaki kwa sababu Wydad wao wanamtaka aendelee kufunga magoli kama alivyokuwa anafunga magoli alivyokuwa kabla hajaondoka Tanzania. Kwa hiyo anarudi kule mkataba wake ukiwa unaisha, lakini kwa kuonyesha kwamba alipokuja Tanzania Wydad hakufanya makosa kumleta Simba Sports Club. Ndio kitu ambacho kimetokea safari hii. Na hii sio kwa bahati mbaya. Haina mfumo wa mwalimu wa Simba ambaye alitoka Stellenbosch. Stellenbosch kwa timu ya kawaida sana. Lakini kwa wachezaji ambao walikuwa wameletewa, timu ile ikatusumbua sisi hata kwenda nusu finali mpaka finali kwa aina mfumo mwalimu alikuwa anatumia. Simba walipomchukua wakamletea vitu, wakamletea majembe. Ndio haya kina Oura kina nani. Ndio maana Simba inaonekana sasa hivi kama inastua Tanzania, kama inastua Afrika. Simba inaonekana kwamba sasa hivi kama bwana inakuja kivingine, hata watu wa Yanga wanajaji. Mbona Simba inakuja tofauti? Mfumo mwalimu anaotumia ndio mfumo ambao unasumbua kwa sasa hivi kwenye ligi yetu. Na mimi niwaambieni ukweli, mfumo huu ukikolea si Tanzania tu, hata barani Afrika atatisha sana. Na mwalimu huyu kwa taarifa ambazo ni rasmi nawaambieni, si rasmi. Kama ataenda klabu bingwa wewe turudi naye.
Huyu mwalimu Steven
Kama ataenda klabu bingwa turudi naye, kwa sababu mifumo anayotumia ni mfumo wa mpira wa kisasa ambao Waarabu ndio wanautumia sasa hivi.
leo Simba anaimbwa Clatous Chota.
Nimeona nimezungumza kiutaalamu hapa. Mpira sasa hivi unaanzia nyuma. Ukibutua wewe upange upate namba tena. Kwa hiyo umefikia wanaocheza wameshika mfumo, walioko benchi wameshika mfumo. Ndio maana leo unamshangaa mpaka Duchu wetu naye ni star ndani ya Simba. Maana yake ni mfumo ule tayari ushamkamata. Kibabage mfumo ameukamata. Oura mfumo ndio hivyo. Ture mfumo ndio hivyo umeshashika kasi. Kwa hiyo yoyote kati ya wale anayeanza sasa hivi ndani ya Simba anataka kuonekana ni bora zaidi.
Jina la Clatous Chota Chama linaimbwa ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mnadhani Young Africans walifeli wapi haswa kumtumia Clatous Chota Chama huyu ambaye kipindi kile alikuwepo kwa upande wao?
Usajili ni beti. Unaweza alivyokuwa huko kulikuwa vizuri ukamleta kwako akafeli. Ndio kilichokitokea. Chama yule wa Yanga sio Chama unayemuona leo. Sio umeelewa? Kibabage yule ambaye ukumuona Yanga Afrika sio unayemuona. Kwa hiyo timu kumsajili mchezaji ni swala lingine na kuja kuperform ni swala lingine. Ndio maana leo watu wanakuambia hivi, Yanga sasa hivi ni sawa na Mungu aliyochangamka. Unajua kwa nini? Yanga ya Okello na Simba ya Simba sasa hivi kuna utofauti mkubwa. Sio umeona? Simba ya Chama sasa hivi, Chama anaonekana ndo kasajiliwa upya kwamba hajawahi kuja kucheza Tanzania, lakini alikuwepo kutokana na mfumo wa mwalimu ulio ambao umewaingia wachezaji. Kwa hiyo leo hii Yanga wakikutana na Simba hivi, Yanga wanatamani wasikutane na Simba hii. Ndani ya dakika 10 Yanga kashafunga goli 2.
Wametoa taarifa jana kuhusu uwanja wao.
Bado hujanisoma.
Nasema wataenda, mtakwenda kuzindua.
Hata sisi tumeenda Zanzibar, yeye ndo kanusurika. Tumeenda Zanzibar tumemfunga tena.
Ye pale
Simba ameimprove kutoka kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo, kuja Simba kutoa sare, kumfunga Yanga na kuja kutoa sare. Na sisi tumefanya hivi, tumeimprove. Na ili uchukue ubingwa wa NBC, ili uchukue ubingwa wa NBC wa CRB, lazima umfunge mtani. Simba kishamfunga Yanga Zanzibar.
hapo mnajiona nyinyi ni mabingwa.
Na bado hujanielewa bado hapo. Tayari Simba ni bingwa wa NBC, atashindwa kuchukua ubingwa.
Zimebaki alama 2.
Nakwambia hivi, hizo ni ndogo mno. Yanga alikuwa na pointi 5. Leo ana 2. Wewe unasema 2, alikuwa na 5, leo kabakisha 2.
Nani mwingine wa kumzuia Yanga?
Nani Yanga Afrika wako tena, wao wanaowategemea sio wao. Kwa sababu Dodoma Jiji hakuwa katika plani. Yeye kajipendekeza tu, hakuwa katika njia.
Kaja yeye katika plani ambayo Simba hatukuitaka.
Ambao wako kwenye plani ni nani?
Sisi tunajua siri yetu ambao ndani ya plani yetu. Huyu kaja kwenye plani ambayo sisi hatukuwa nayo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba leo kapata pointi 3, maana yake tumeingia sisi nusu finali. Tunamuomba Yanga asijivunje. Mechi inayofuata finali tukutane naye. Kwa sababu nusu finali tukutane naye. Nusu finali inaweza kukutana na Coast. Finali nataka tukutane na Yanga Afrika. Yeah.
Jana juzi ilikuwa Young Africans wametoa taarifa ya kwamba muda wote na saa yote uwanja wao rasmi utakwenda kujengwa kwenye makao makuu ya klabu ya soka Young Africans. Simba Sports Club bado mnaonekana mnasuasua kwenye swala la uwanja.
Ni maendeleo. Yaani ukiona mtu anafanya jambo la maendeleo lazima ukubali. Umeelewa? Na kuona wewe operate utaona kama una shida. Umeelewa? Watu wanataka kujenga uwanja, hawajakuwa na uwanja karibu miaka 90 iliyopita. Leo ukija kuambia kwamba eti wale watu ni waovu, utaona wewe sio mtu sawa. Ni swala zuri tuusubirie watajenga.
Kwa nini hamuamini kama watajenga?
Kwa sababu stories zimekuwa nyingi. Engineer toka anaingia sema atajenga uwanja lakini uwanja hakujenga. Si umeelewa? Mimi kinachonihuzunisha katika mkataba wa Yanga Afrika, kinachonihuzunisha mimi. Si umeelewa? Kwa timu, kwa sababu ni timu ya wananchi. Kinachonihuzunisha mimi kuingia mkataba wa milele na mwekezaji.
Asilimia 50 kwa 50.
Umeuza klabu. Klabu Ni milele, hawajawahi kusema kwamba je, mkataba huu utaisha 2075.
Wamekwambia wapi kwamba ni milele mchungaji?
Si umeelewa? Au 2095. Mkataba ule ni wa milele. Kwa hiyo